Kutia nguvu tunapoendelea na hii subject ambayo naita uprooting evil deposits, ama kung'oa pando ambazo Mungu hajapanda katika maisha yako. Ningependa tuombe ili tuanze pamoja. Acha tuombe. Father, I thank you for the grace of this morning, this afternoon. Thank you for the anointing. Thank you for what God you are going to do again. Use me, Lord, as your vessel in the name of Jesus. Nitumie kama chombo ili watu wako wakafunguliwe tunapoendelea katika Jehova exercise hii ya ukombozi, neema yako ionekane kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. So jana tulifika mahali ambapo nilikuwa naongea kuhusu mbegu inapopandwa ni lazima ilete mazao, na tukaona ya kwamba seed it determine your future. Tuliona ya kwamba pando ambalo limepandwa katika maisha yako ndilo linakuamulia maisha yale utakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kimepandwa katika maisha yako, hata kama umesoma, hata kama umetoka wapi, as long as kuna pando ambalo limepandwa na adui, hiyo pando litakuamulia yale maisha ambayo utakaa. Na ndio tukasoma katika kitabu cha Mathayo 15 mstari ule wa 13, Biblia inasema hivi: akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Wacha nirudie, kila pando ambalo asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. So ni lazima uwe katika spiritual exercise ama ucommand vitu fulani sing'olewe, maana sisipong'olewa, usipong'oa hizo pando utakuwa unahangaika, usijue ni nani ambaye anasababisha yale ambayo unayoyapitia. Na jana tukasoma katika kitabu cha Mathayo 13 mstari ule wa 25, mahali Biblia inasema ya kwamba mpanzi alipanda ngano na usiku naye adui akaja akapanda magugu. Amen. Maandiko yanasema akaja adui usiku akapanda magugu na akaenda zake. Na nikakwambia kwamba adui huwa anakuja anapanda something in your family, kitu ndani ya maisha yako wakati wa usiku, wakati watu hawana spiritual sensitivity ama hawako macho ya kiroho, wakati watu wameacha kuomba, wakati watu katika familia kumekosa kuwa na nabii in that family, ama hakuna mtu wa kuwasaidia kuangalia mambo ya kiroho. Na nikasema ya kwamba ni muhimu kuwa na mchungaji ambaye anaweza kuactivate your spiritual power, kuwa na mchungaji ambaye anaweza chokoza ili macho ya kiroho inaweza ikaona tena. So tukaona ya kwamba adui alikuja akapanda usiku, baada ya kupanda usiku akaenda zake. Ndio naona mnaweza tafuta shida inaanzia wapi, na mnaanza kulaumiana. Unafika mahali unasema ni mtu fulani, ni jirani yangu, ni mtu fulani alikuja hapa akafanya hii na hii. Kumbe adui ambaye ni Shetani ndiye alikuja na akapanda. Praise the name of the living God. Halafu akaenda zake. Na ndio tukasema this week tunatumia nguvu na uwezo wa Mungu ili pando zote ambazo hazifai katika maisha yako siweze kung'olewa. Inaweza kuwa ni pando la kung'ang'ana, au ni pando la magonjwa, au ni pando la mateso, au ni pando la disappointment. We are going to use the power that we are given in the name of Jesus, na tutang'oa kila pando ambalo haliji kupandwa na Mungu katika maisha yako. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo, kila pando ambalo Baba wa mbinguni hakupanda katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa jamii yangu, litaenda kung'olewa. Somebody shout a big amen. So nikakwambia kwamba hii maombi ambayo tunaomba wiki hii ya uprooting prayer, maana kuna different types of prayer. Kuna maombi ya kung'oa. Yeremia akaambiwa na Mungu, enda ukaharibu. Katika kitabu cha Yeremia 1:19 akaambiwa ya kwamba nimeweka neno katika kinywa chako ili ukaharibu, ili ukabomoe, ili ukang'oe na tena ujenge. Na tukasema ya kwamba ni lazima ung'oe vitu ambavyo vinafaa kung'olewa ili uweze kujenga.
A new structure. Huwezi jenga mahali kuna mjengo mwingine, na natangaza kila mjengo mwingine ambao ulijengwa na adui usiku ni lazima tuung'oe. Praise the name of the living God. So the prayer ambayo tunaomba ama ile exercise, spiritual exercise that we are doing this week ni ya ku-uproot. Praise the name of the living God. Ni ya kung'oa. Kung'oa tunamaanisha kutoa mizizi katika mahali ambapo imewekwa. Na nikakwambia kwamba uprooting prayer, they must be aggressive and stubborn. That is point number one. Nikwambia kwamba this prayer ni lazima siwe aggressive and very stubborn. Zinafaa siwe maombi ya fujo na ya ukaidi. Praise the name of the living God. Kuna maombi ambayo huwa inapigwa na fujo na inapigwa na ukaidi. Napoongea ukaidi namaanisha ile bidii unaisukuma katika hali ya kumaanisha persistent prayer. So look for this evil plantation everywhere you are connected and command, begin to uproot, begin to do a research. Nikasema ya kwamba ukiwa mtu mzima ni vyema ujue babako, tafuta mama kama mama ndiye yuko hai, na ukae chini na yeye umwambie, nataka kujua huyu mzee ambaye alifanya nikuje hapa duniani. Maana kama alikuwa na deposit fulani, alikuwa na evil plantation, sina uwezekano wa kuvamia firstborn wako. Praise the name of the living God. Tafuta your mother, hata kama baba hayuko hai, hata kama mamako anakuambia babako aligongwa na train. Praise the name of the living God. Mutafute, mwambie huyo aligongwa na train, alikuwa wa aina gani? Alikuwa ni mtu wa kukula muguka ama alikuwa ni mtu ambaye ana maana? Maana unafanya spiritual research so that you deal with the root cause. Maana usipo fight this battle, they will interfere with your tomorrow. Maana mbegu ina power ya kukuamulia kesho yako. Praise the name of the living God. Huu si wakati wa kukaa ukiomba maombi ya kulia, ukiomba maombi ukiuliza ni nani aliniroga ama nitaenda wapi. Huu ni wakati wa kuwa na spiritual wisdom na ujue ya kwamba hata kama sina mtu wa kunisaidia, niko na Yesu ambaye amenipa jina ambalo lina uwezo wa kunikomboa. Somebody shout a big amen. Kama tunafuatana, inua mkono, sema huu ni wakati wangu wa kukombolewa. So God is ready to help you and to uproot evil deposits, provided you are ready to battle it out through prayer and giving. Mungu yuko tayari kukukomboa kama tu uko tayari kuingia katika maombi ya deliverance, ya command na kufanya kitu kinaitwa giving. When I'm talking about giving, I'm not talking about money. Praise the name of the living God. I'm talking about sacrifice. Maana watu wengi wakisikia pesa, hapo ndio anga inakorogeka. Inaweza kuwa ni another deposit. So when I'm talking about giving, I'm talking about a sacrifice. Unasema ya kwamba this thing nitadeal nayo once and for all. Praise the name of the living God. Hallelujah. So you know very well a certain thing are not okay in your life. You know some things they are not okay. Yani unajua kweli mambo fulani hayako kawaida mahali tumezaliwa, hayako kawaida kwa ndugu zangu, si ya kawaida. Praise the name of the living God. Si ya kawaida ndugu yangu asome, awe na degree na kila kitu, na awezi akapata kazi, anaajiriwa na mtu ambaye hakufika class 2. Sio kawaida. There must be something ambayo ina resort mambo haya. Praise the name of the living God. Na unapoona things they are not kawaida, so you begin to disconnect yourself. Begin to pray commanding and offering exercise. Praise the name of the living God. What am I talking about? There is a power, wonder working power in the blood of Jesus. Can I speak this again to you? Nasema there is power, wonder working power. Hauhitaji upewe bendera ama upewe kitu uweke kwa mfuko. Unahitaji kutembea na mamlaka ya the blood of Jesus. Praise the name of the living God. Blood of Jesus is enough. Damu ya Yesu Kristo imetosha. So usibebe chumvi, usibebe mafuta na maji na hizo vitu. Beba jina la Yesu Kristo.
Na litaweza kukupigania. Praise the name of the living God. Kama tunaelewana sema amen. So whatever it is cutting your life off, whatever is cutting off your life expectation will be uprooted in Jesus' name. Anything that is cutting off your life expectation. I know you have a life expectation. Una matarajio ya maisha. Ulipoanza mwaka ulikuwa na matarajio, lakini imeanza kuondolewa. In the book of Proverbs chapter 13, chapter 23 verse 18, the Bible says the expectation of a righteous man shall not be cut off. Matarajio ya wenye haki haitapunguzwa. Kama wewe ni mwenye haki, sema kwa jina la Yesu Kristo, chochote kinanitenganisha na matarajio yangu, nimekuja kuking'oa kwa jina la Yesu Kristo. So this week, this is the process that we are doing. Hii ndio kazi ambayo tutaifanya. Na siku ya ibada ya Jumapili tutakuwa tunaamurisha na kung'oa pando ambazo hazifai katika maisha yetu, in our family. So I request you to write down anything that you see is not supposed to be in your life. Praise the name of the living God. Inaweza kuwa sexual immorality, inaweza kuwa sickness, anything ambayo unaona haifai kuwa kwenu, haifai kuwa katika watoto wako. Nataka uiandike chini, na baada ya kuandika chini, siku ya Jumapili tutakuwa tunaiamrisha ya kwamba haina mamlaka ya kuwatesa tena. Praise the name of the living God. You don't need to pay anything. Everything was paid on the cross. You just need to exercise the authority that we are given. Unafaa tu utumie mamlaka ambayo tulipewa na Bwana Yesu Kristo. So nimesema ya kwamba begin to write it down. Ukiona kama ni spirit ya ambayo iko familia watu wataki kusoma, ama ni deposit ya ujinga, praise the name of the living God, ama ni deposit ya watu ambao hawapati opportunities, write it down. Then we will begin to command them using the name of Jesus. And I know that you will be free. Praise the name of the living God. Nimebakisha dakika kidogo ambazo nataka nikuonyeshe mahali ambapo hizi deposits ama hizi evil plantations zinaanzia. So unaweza chukua kalamu nisome kwa haraka, only 10 minutes, alafu niweze kumalizia kile ambacho nazungumza. So maandiko yanasema ya kwamba while they were sleeping, wakati watu walipolala, adui akaja akapanda magugu, akapanda vitu ambavyo havifai. Hapa tunaona ngano imepandwa, naye adui akaja akapanda magugu na zote zikamea pamoja. That is why you can find yourself, baba ametia bidii usome, amejisacrifice everything. Kumbe naye the enemy alikuja akasema utasoma for nothing, utasoma lakini haitakusaidia, maana zinaleta competition. Hizi evil deposit huwa ni za kukimbiza star yako, huwa zinakimbizana na nyota yako, zinakimbizana na hatima yako. Praise the name of the living God. Na hasina otherwise. The only solution ni kutoa, ni kuzingoa. Praise the name of the living God. Jino likiuma, hata uliweke dawa litaanza kufanya lingine liume. So the only solution ya jino kuuma ni kuling'oa. Na hiyo kitu ambacho kinasababisha hasara in your life, it is going to be uprooted in the name of Jesus. So you suffer a different kind of suffering because of evil deposits. Unakuta ya kwamba mna suffer madness. Kuna kuwa na effect ya watu kuwa wazimu. Kuna breakups. Praise the name of the living God. Ndoa hazisimami. Hata wewe unasema yangu iko afadhali. Kama kuna mzizi ama kuna roots, evil deposit ya divorce, yako ndio next. Maana ni kitu ambacho kinawatafuta sababu mumeutanishwa na hapo. Praise the name of the living God. So they cause demotions. They cause rejection. Zinafanya kuwe na life blockage. Praise the name of the living God. You find yourself, you are sweating for nothing. You are working a very tired work. By the end of the month, there is nothing to show. This is a sign that there is something that we must uproot. Praise the name of the living God. Zinaleta disappointment and other suffering in a family. Zinaleta kitu kinaitwa errors and mistakes. Mnakuwa watu wa manuks. Kila kitu ni nuks.
Kila kitu ni nuksi na kisirani. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Can I tell you something? God's original plan is to multiply you. When you read the book of Genesis chapter 1 verse 28, maandiko inasema Mungu akaumba mwanadamu na akambariki. Praise the name of the living God. So mwanadamu huwa amebarikiwa na Mungu. Haleluya. Hata kama ulizaliwa na miguu, kawaida ya mtoto huzaliwa na kichwa. Hata kama ulizaliwa na miguu ukatoka na miguu, you got a candidate of God blessings. Praise the name of the living God. Somebody shout a big amen. So you have God original plan in your life is to multiply you, ni kuku increase, ni ku make your life fruitful. But when there is evil deposit in your life, you will never come to enjoy the good plan of God. When there is evil deposit, kunapokuwa na hizi pando, hautawahi kuja kuenjoy the benefit of God. You never come to enjoy. Praise the name of the living God. Somebody shout a big amen. Inua mkono, sema kila pando ambalo limepandwa na adui lazima ling'olewe. So you must uproot it by its roots. Uproot it by its roots. That is why there is this living altar in the city of Mombasa, so that through this anointing all evil roots zianze kung'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema hivi, life haina kujihurumia. Hata ukiimba wimbo hujui ni nani ambaye alikuloga. Life haitaki kulia, inataka kuichukulia hatua. Praise the name of the living God. This is a battleground. Huu ni uwanja wa vita, hatuji hapa kulia. Tunakuja hapa kama wana wa Mungu ili tushughulikie kile ambacho kinatushughulikia. So kama unasema pastor, nisaidie kulia sababu ya shida, sitaweza kukusaidia kulia, nitaweza kukusaidia kuitamkia iondoke. Praise the name of the living God. Somebody shout a big amen. So if you don't like how things they are, begin to change them. If you don't like how things they are, you carry the power to change them. Kama hutaki mambo vile yalivyo saa hii, una uwezo wa kuyabadilisha, maana usipoyabadilisha yatakaa vile yalivyo. Praise the name of the living God. Kama hutaki watu wenu mkae vile mlivyo, mna uwezo wa kubadilisha, na uwezo unapatikana katika maombi ya kucommand using the name of Jesus. Praise the name of the living God. Najua tuko pamoja. So what am I talking about? Don't turn away or be ignorant when you see problem in your life. Deal with it. Uproot evil plantation. When your pastor help you, dedicate your life, dedicate your family, dedicate your children. Some of these altars, the plantation, zinatokana maana mamako hakukupeleka ulipozaliwa, hakukupeleka dedication. Ulianza kukua tu hivi kama mwembe. Haleluya. Sasa ukawa sasa ni kama embe tu, unazaa matunda ambao hujui inaenda wapi. Maana hukupelekwa katika madhabahu na ukafanyiwa dedication. So dedication is very important. Anything that you do, even before, hata ukianza biashara, ipeleke katika dedication. Napoongea dedication, si ile ambayo unafikiria, namaanisha kusurrender ile jambo mikononi mwa Mungu. Hallelujah. Praise the name of the living God. So dedicate your children, dedicate your family. Unapokodisha nyumba, dedicate that house. Hujui yule alikaa hapo kama alikuwa mchawi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unapopata nyumba usione yeye nyumba nzuri, hujui yule alihama aliweka aliacha nini. Labda aliacha spirit ya kupigana, ama aliacha spirit ya umasikini ya kushindwa kulipa nyumba, ama ya kubebewa vitu na watu wa family bank. Praise the name of the living God. So what you need before uingie katika nyumba, tafuta mtu wa Mungu, mwambie kwamba ninahama, nishughulike, nisaidie kung'oa zile pando ambazo hasionekani mahali hapa. Praise the name of the living God. So every evil performing evil enterprises in your life, it must be uprooted in Jesus' name. Somebody shout a big amen. Kesho tutaingia katika kuangalia vile ambavyo hizi vitu vinaingia ndani ya watu. So deliverance exercise is very important. For example, polygamous life, polygamous deposits.
Unakuta ya kwamba katika line ye ina root cause ama ina mizizi ya kuoa wake wengi. Praise the name of the living God. Ukiolewa hapo ujue uko kwa shida. Usipong'oa hiyo nini? Hiyo mizizi. Utakuta ya kwamba umeolewa na a good man, but by the end of the day ana appetite ya kuleta mke mwingine wa namba 2 na namba 3 na namba 4. Praise the name of the living God. Maana ni kitu kimepandwa na adui. Kuna polygamous spirit. Praise the name of the living God. Drunkenness line. Hallelujah. Divorce line. Ujikuta ya kwamba uko katika root cause ama evil deposits za divorce and singlehood line. Yani kuna effect ya kitu tunaita kulea watoto peke yao ama kuachiwa watoto peke yao. It is a sign that there is something to uproot. Praise the name of the living God. So Mungu atatusaidia. Kesho tutaongea kuhusu strange elements ambazo tunafaa tuzishughulikie. Kwa mfano, living in a lab, a house ambazo zina strange elements, a school and colleges, strange touches. Amen. Kuchanjwa, vitu kama hizo zote. Tutaongea kuhusu strange union, ungodly sex, fornications, evil boyfriends and girlfriends, all those zinaleta evil deposits, strange covenant. Hallelujah. So kesho tutaongea kuhusu those area ambazo shetani anaingilia. So what am I talking about? There must be a deliverance exercise to destroy inherited or self-acquired deposits. Some of these evil deposits, you inherited them from either somebody who is there or is not there. Zingine huwa ni za kurithi. Unakuta ya kwamba unafanya kitu na wewe hutaki, kumbe ulirithi kutoka kwa mtu ambaye alikuwa hapo mbele yako. Zinaitwa inherited deposits, na zingine ni self-acquired deposits. You acquire through your own ignorance. Praise the name of the living God. Una acquire other evil deposits kwa sababu ya mistake zako mwenyewe. Unaenda unatoa mimba. Praise the name of the living God. Hiyo si ya kuinherit, hiyo ni wewe mwenyewe umejitafutia. Praise the name of the living God. Ama unaenda unafanya vitu ambavyo haviruhusiwi na Mungu. It is called self-acquired deposit. Ni vitu mwenyewe unajitafutia. Na ndio nasema kwa jina la Yesu Kristo, either siwe they are known or they are unknown, we are going to uproot them in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the living God. So whatever need must be uprooted, it must be uprooted out of your life. There is a perfect deliverance in this altar. Nasema kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za ukombozi katika mlima huu wa maombi. Ningependa tu usimame mahali ulipo. Taendelea kesho. I would like you to stand wherever you are ukiwa nyumbani ili nikaweze kuomba na wewe. Inua mkono wako juu, anza kunena damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yako, mahali ukiwa tu, where you are following me, begin to speak the blood of Jesus. Begin to flush out. Do a deliverance exercise tu, anza kusafisha maisha yako na ya watoto wako, ya familia yako. Begin to flush out any deposits. Just mention it. Mention tu mahali ulipo. Kama uko mahali kuna watu wengi, unaweza mention kwa ndani ya moyo, itaje tu, maana you know the secret. Wewe ndiye unajua hata yako itaje. Watu hutaja za wengine, wanasahau kutaja deposit zao. Kwa jina la Yesu Kristo, begin to flush out inherited problems, inherited poverty, umaskini ambao ni wa kurithi. Kwa jina la Yesu. Mama, uko na watoto, anza kuwanenea ukisema hawatang'ang'ana tena, hawatabebwa na mizizi yote ya uchawi, ya uganga, ya influence zote ambazo zinawatesa, every deposit, magonjwa yasiyoeleweka, we flush it out in the name of Jesus. Begin to command them out of your life in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Begin to pray. Speak the name of Jesus and separate yourself from evil engagement. Nena damu ya Yesu Kristo, anza kujitenganisha na uhusiano wote ambao unajua unaleta mateso, evil engagement, In the name of Jesus. Evil proposals, labda ulichumbiwa na mtu ambaye anakufuata katika ndoto, ama anakufuata kwa kukupigia simu, ama ni mtu ambaye labda ulikuwa na yeye zamani, then today you are not together, your ex relationship, your ex boyfriend, your ex everything, your ex boss, hata boss ambaye ni wa zamani anayeachilia vitu vya kukuzuia ili usiingie katika position yako, katika jina la Yesu Kristo. Father, we bless you in the name of Jesus. Everything that is attracting evil deposits in our life, we command them in the name of Jesus to be uprooted, to be uprooted. Everything that is causing tears, inayoleta machozi in my family, in the name of Jesus, kinacholeta machozi kwenu, anza kuking'oa. Use the power and authority. Tumia nguvu na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Kuna uwezo wa Mungu mahali ulipo. Kuna nguvu za Mungu mahali ulipo. Kuna nguvu za ukombozi mahali ulipo. Naona watu wakivitu vikitoka. I can see people getting deliverance, getting delivered. Other people, their name, they are released. Majina yetu inaachiliwa kwa fujo. Mahali ambapo ilikanyagwa na miguu bila viatu inaachiliwa katika jina la Yesu, inaachiliwa. Release more force, release more force where you are. Achilia force kabisa. Release more command in the name of Jesus. Cancel all the consequences of evil agreements. Cancel all the consequences. Cancel matokeo yote ya evil covenant. Cancel matokeo yote ya evil contamination. Cancel matokeo yote inayotokana na evil relationship, evil engagement in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, we cancel them now. They are powerless in the name of Jesus. Begin to prophesy who you are. Anza kutangaza tena kile ambacho unaenda kufanyika. Announce you are the head and you are not the tail. Tangaza ya kwamba mmebarikiwa. Tangaza kwenu mtaanza kuinuka. Tangaza kuanzia leo amani itapatikana, uwezo wa Mungu utapatikana. Announce in the atmosphere those things that God is going to do in your life. In the name of Jesus. We bless you, Jehovah. Inua mikono yako juu, nataka kukuombea. Baba, nakushukuru kwa sababu ya my sister, my brother, those who are following me online na wale ambao yuko mahali hapa. Nguvu hizi zikafanye kazi kwa jina la Yesu Kristo. Na.